PASTOR EZEKIEL ameinua mikono juu akaniambia hakuna hata chembe ya ukweli wowote wa yale yote ambayo anasingiziwa.
Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa, mtu asijaribu kuscroll. Hiyo video mmeona hiyo ka clip mmeona kadogo. Huyo ni Pastor Pius Muiru. Pastor Pius Muiru baada ya Pastor Ezekiel kushikwa, Pastor Pius Muiru amekuja kumuhoji, na ukiangalia Pastor Pius anasema ya kwamba amekalisha Pastor Ezekiel chini akamuuliza, niambie ukweli, hizi maneno zinasemekana ni ukweli ama ni uongo? Pastor Ezekiel akamwambia hakuna kitu kama hiyo yenye amefanya. Unaona? Na kama serikali ya Kenya ni ukweli inafanya kazi vizuri, hakuna makosa yote atapatikana nayo, na kama hawafanyi kazi vizuri watamwekelea. Pastor Pius Muiru yani Pastor Pius Muiru, the one and only Pastor Pius Muiru, ule Pastor Pius mwenye aliambianga watu ya kwamba ameonyeshwa na Roho Mtakatifu ya kwamba atakuwa president wa Kenya. Akajaribu kukataa, lakini maprofeti kutoka nchi ya mbali wakamwambia hapana, hata sisi tumeonyeshwa kwa ndoto, wewe ndio utakuwa president wa Kenya. You can imagine. Pastor Pius akajaribu kukataa kwa ndoto, akajaribu kukataa, akajaribu kukataa. Malaika wakakuja wakamtorment, wakamtorment mpaka yeye mwenyewe akaamua kusimama kiti ya Kenya, kiti ya president. Unajua Pastor Pius, unajua wakati kura zilipigwa, hata watu wake wa kanisa wenyewe hawakumpigia kura. Ni roho mgani huyo mwenye alikuwa anaonyesha Pastor Pius ya kwamba anaweza kuwa president? Na kutoka wakati huo Pastor Pius Muiru, hiyo story ilishanga hivyo. Pastor Pius alishanga hivyo. Hawa manabii mnaona, hawa manabii wa siku hizi, wacha nikwambie, hawaabudu Mungu mmoja, hawaabudu Mungu mmoja. The reason why nashindanga nikiwaambia hivi ni kwa sababu kama Pastor Pius Muiru ni ukweli anaabudu Mungu ule mmoja mwenye sisi tunajua, how comes vitu zenye yeye anahubiri ni tofauti na za Pastor Ezekiel? How comes vitu zenye Pastor Ezekiel anahubiri ni tofauti na za huyu Pastor Mackenzie? How comes vitu zenye Pastor Mackenzie anahubiri ni tofauti na za Pastor Owuor ama prophet, the mightiest prophet Owuor? Mbona hizo vitu zenye wanahubiri ni tofauti, haziendani? Maprofet wote Kenya, how comes kila mtu anahubiri vitu zake? The mightiest prophet alisema ya kwamba dunia itaisha some years ago. Dunia bado iko, na hii dunia hata hakuna dalili ya kuisha very soon. Aya, the same pia case, Pastor Mackenzie alianza kufastisha waumini wake, alianza kufastisha waumini wake akidai ya kwamba dunia inaisha 2019. Sasa hii tuko 2023. Dunia iko wapi? Dunia iko pale pale. Hao watu wanatoanga hizi prophecy wapi? Mungu mgani huyu mwenye anatumanga hao watu? And then huyu jamaa anashikwa, anaachiliwa na 10,000. 10,000. 10,000 only. Watu wamezikwa kwa kaburi watu sijui ngapi. Shimo moja inazikwa na watu wangapi? Uliona kuna kasichana hapa kanasema vile kalipelekwa na anti yake sijui kwa hiyo kichaka. Kakaanza kunyesha huko, kakaanza kunyesha, period zake zikakuja. Kwenda kuambia anti aniaje, yeye hakuwa anajua hata wameenda maombi. Kumbe huyo anti yake alikuwa ameenda kufast hadi akufe. Na yeye hajui. Kufika huko sijui wakaambiwa na Pastor Mackenzie ati oh, itabidi mkae pale 30 days kwa sababu kuna special prayer yenye tunafaa kuendelea, so hamtarudi nyumbani. So unawaka demo akakuwa kama jipanga, but huyu mama, huyu auntie huyu alikuwa anajua ni nini inaendelea. Nilisikia hii, niliona hiyo clip mpaka nikasikia vibaya sana. Nilisikia hiyo clip akihojiwa na Shakila Show, ndio yani oh my God. Yani Kenya mahali imefika sasa hivi, maskini maskini wanataka kufikia Mungu by all means. Saa hii makanisa ni kama wakati ule wa mnara wa kwenda mbinguni. Wakati watu waliamua kutengeneza mnara ya kuenda kufikia Mungu, Mungu akaona hawa watu watakufa tu wajuu. Mungu ako mali yako si hapa, ni mbali. Mungu akawabadilisha nimi, wakaanza kuongea, ukiitishwa kijiko unaita kikombe, ukiitisha nini unaita nini. Watu wakakosana, hiyo kazi ikakwama. Hao mapasta wanakula meza moja, lakini juu wana discussing story gani? Imagine kitu yenye Mackenzie anahubiri, Pastor Pius Muiru hajui, Pastor Ezekiel hajui. Alafu mniambie ya kwamba dunia mahali tunaelekea, and then mna expect serikali nyamaze. Serikali inafaa i take action kwa sababu watu wengi wameangamia. Alafu you can imagine kuna wazazi watoto wao Hizi TV hizi kwanza, TV zinafaa zifungwe, hizi TV za prophecy. Pastor Kanyari baada ya kushikangwa wakati ule, bado anaendeleanga tu na hii nini yake, hii station yake ya sijui nini, bado anaendelea tu nayo. Baada ya kupatikananga red handed, bado anaendelea tu na hiyo 310, ni 310 hiyo. Bado anaendelea nayo. Kanyari chenye anahubiri pia ni tofauti. Sasa sisi tusipoongea kama wananchi, tusipoongea, nani atatuongelelea? Ni nani atatuongelelea? Siku hizi hata wafuasi, hadi marafiki, siku hizi marafiki zangu wengi wako kwa hiyo nini, kwa hiyo cult. Wengi unatembea na watu, kumbe watu wanafanya kazi na Pastor Mackenzie, wanaenda kwa kanisa ya Pastor Mackenzie chini ya maji na ujui. Lakini wakati hizi stories zimelipuka, sisi kama reporters lazima tu report. Unaona? Sisi lazima tuongelelee hii story kulingana na venye inakuja. Hakuna mtu sisi tunajua ati ni muhusika, ati oh ni mfuasi wake, unaona? Na kama uliendanga ukachukua ukanunuanga maji na ukaambiwa utasaidika hapo mbele, alafu mtu ameanikwa, isikuume sana, isikuume sana. Piga magoti na uambie Mwenyezi Mungu, wa kumbe ni ukweli, huyu mtu ni mtapeli. Wacha kuichukulia personal, wacha kuichukulia personal. Kila mtu hu make mistake kwa life. Kila mtu hu make mistake kwa life. Si wewe peke yako. Kama wewe mwenyewe ulienda uka make mistake, wacha kukua ashamed. Anyone can make a mistake, okay? Watu wame make mistake mingi sana kwa maisha. Wanaenda back to drawing board, wana draw, wana draw, wana draw and then they emerge winner finally. So msione ni kama ati sasa unajua ni mentality tu, ni mentality. Wakati unakuwa mfuasi wa mtu unakuwa corrupted akili. Hata uambiwe huyu mtu ni mbaya uonangi. Lakini sisi wenye tunawaona from afar ndio tunajua mko na ugonjwa, mko na shida. Lakini nyinyi wenyewe mjuangi, mnakuanga possessed. Possessed, mnakuanga possessed na hao watu. Hao watu wanawapossessingi akili, mnakuwa ni kama mazombi. Another thing nataka kuambia Wakenya ni kwamba miracles za Mwenyezi Mungu, ladies and gentlemen, wacha niwaambie, huanga zinapeanwa bure. Hakunanga miracle za Mungu zenye huanga zinalipishwa. Na kama kuna profeti yoyote atakwambia kwamba umpelekee pesa akutengeneze, jua ya kwamba huyo anakutapeli. Yesu hakukuja kwa hii dunia kukuja kukufa ndio watu wengine watajirike. Hakuna. So kuna hii video nataka kuplay, nataka muwatch hii video Pastor Pius Muiru akiongea. Ya. Acha msikie vile anasema.
Kashfa, si uniambie ukweli kama kuna tone la ukweli lolote wa haya mambo. Pastor Ezekiel ameinua mikono juu akaniambia hakuna hata chembe ya ukweli wowote wa yale yote ambayo anasingiziwa, na kile ameniambia cha mwisho ni ya kwamba kama judicial system ya Kenya ni fair, watakuja kumwachilia, lakini kama sio fair, labda watajaribu kumsukuma zaidi, lakini yeye yuko na amani. In fact, amenishangaza ya kwamba anawaombea wote ambao hawajui wamekoroga haya mambo, wampige vita. Ni kwa maana amesema vita sio vyake, vita ni Mungu atapigana akitumia mawakili. Na pia la mwisho kabisa amenituma ni ya kwamba wote ambao wanapenda ukweli wakazidi na kumuombea na waombee kanisa, na pia akasema waombee serikali, waombee majudges na waombee kila mtu. Asanteni.
Another thing nataka kuambia Wakenya ni kwamba miracles za Mwenyezi Mungu, ladies and gentlemen, wacha niwaambie, huanga zinapeanwa bure. Hakunanga miracle za Mungu zenye huanga zinalipishwa. Na kama kuna profeti yoyote atakwambia kwamba umpelekee pesa akutengeneze, jua ya kwamba huyo anakutapeli. Yesu hakukuja kwa hii dunia kukuja kukufa ndio watu wengine watajirike. Hakuna kitu kama hiyo. Alisema alitoa bure, mwana mupeane bure. Lakini hii ati mafuta inauzwa ati sijui 7000 uende ujipake. My friend, wacha nikwambie, hizo mafuta mnajipaka hizo sasa ni mapepo. You need to repent. Hawa watu wametumwa. Hawa watu kuna watu wanafanyia kazi, wacha nikwambie. One day mtakuja kujua. Murugu ye mwenyewe wa Herbal Clinic alikuwa anauzianga watu hewa, na baada ya Mungu kukasirika, Murugu saa hii ana fight magonjwa zenye haelewi.
Murugu ametembea kila mahali na yeye ndio ako na solution ya dawa. How comes aponi? Murugu anasema yeye ni pastor, amekuwa pastor hata ng'ambo, lakini yeye mwenyewe pastor mwenyewe yeye ni pastor, lakini ametoka sijui ng'ambo, amekuja kwa Pastor Ezekiel, anakuja kuambia Pastor Ezekiel amtibu. Can imagine ameenda mpaka kwa waganga. Ndio ili muamini ya kwamba hawa watu hakuna Mungu anawatumanga, ni venye tu mtu unaweza amua kuamka asubuhi na uanze content ya God. Ni content tu, unaona? Ni kama tu vile mtu yoyote tu unaweza amka tu na uamue kusoma Biblia na uamue kuhubiria watu. It's just a content. Lakini sasa kwa sababu ni ya Mungu na wanatumia Bible, inakaa ni kama wametumwa, lakini wana recruit watu wa kuja kusema miracle. Na huyu mtu atarget maskini, ana target watu wako na pesa, watu wako ng'ambo, wasichana wengi wenye wanafanya kazi nje Gulf, wakitoka Gulf, dream ya kila msichana, dream ya kila mwanaume akitoka Gulf ni aende kwa Pastor Ezekiel arudishiwe nyota. Hizo ni do, hizo ni do, hizo ni do, na unatoa sadaka. Na unasimama unaekelea pesa, unasimama pesa ya kutengenezwa, unasimama. Hao ndio tuna target. Lakini wakati mnamtolea wagonjwa kwa hospitali, wagonjwa wenye wameshinda madaktari, mnampelekea kwa hospitali ati awatibu, hawezi watibu. Na ndio kwa maana unaona wanapokufa miili zinapatikana huko hivyo kwa kichaka huko. Mna expect afanye nini? Yeye hana nguvu. Hata kijana wake mwenye amekuwa akimfanyia kazi. Kuna huyu kijana mwenye amekuwa akimfanyia kazi. Huyu kijana anajua Pastor Ezekiel in and out. Anasema ya kwamba Pastor Ezekiel ana nguvu, ni pastor tu. Lakini kama yeye amefanya naye kazi, lakini amemfanyia kazi sana hadi akatoka, lakini nguvu nazo hakuna nguvu ako nazo. Hao watu mnaona wanakuja wanasema sijui nini nini, hao wote ni watu wa kulipwa, ni watu wa kulipwa. Hizo music mnaonanga akiongea anaongea vizuri, zinaingia kwa roho, hizo zinaingia kwa roho. My friend, hao ni watu wameandika, watu wa mafundi wa mitambo, wana balance hizo sound vizuri, wana balance kila kitu, mitambo wameinvest kwa mitambo. Hizo mitambo ndio zinafanya muone ni kama is a powerful man. Hizo manini mnaona mapiano, hizo vitu zinaona akiongea vitu, hizo ni piano wa Kenya. So wa Kenya tafadhali tufunguke macho. Kanisa ya Ezekiel sasa hivi imefungwa for some time hadi mwezi wa 8, hadi uchunguzi imalizike. Unaona? Kwa hivyo hakuna kwenda kanisa saa hii, watu wakae nyumbani wafikirie vizuri. Sina mengi, nawapenda sana. Jackson hapa. Thank you guys. Mwah.
Utapokea magari sasa kama huna hela. Nikwambie, oh, utapokea nyumba. Upokee nyumba aliyoisahau nani? Nani aliyesahau hiyo nyumba ndio iwe ya kwako? Upokee magari kutoka wapi? Ukitaka gari fanya kazi, uwe na discipline ya fedha. Yaani mimi nianze kukudanganya mtu mzima uko hapa na elimu yako. Pokea nyumba.